Ujambo mpenzi mfuatiliaji wa Sauti ya Wahamiaji TV na karibu sana kuweza kutazama matukio yetu. Kama unavyofahamu, Sauti ya Wahamiaji TV tunapatikana tarafani Fizi, jimboni Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunajikita hasa katika masuala mbalimbali mkiwemo afya, elimu, mazingira, usalama na hasa kuwezesha sauti ya wahamiaji wa ndani kusikilika katika ngazi mbalimbali ili kuwasaidia katika maisha magumu wanayopitia kila kuchao. Acha nikukaribishe katika tukio hili la simanzi na majonzi la kifo cha mama Wabikwa Veronique ambaye ni mama mzazi wa mbunge wa kitaifa mchaguliwa wa tarafa ya Fizi Dr. Profesa Nyamangyoku Ishibwela Obedi ambaye alifariki pa Bujumbura, Burundi mnamo tarehe 11 Julai 2025. Mimi ni Baumesadi Francois, ni kukaribisha kuweza kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na hasa kusambazia wengine ili wawe wakitufuata ipasavyo na kwa wakati. Kwa siku ya leo tunakujia na harakati ya mazishi yake iliyofanyika mjini Baraka Alhamisi ya tarehe 24 Julai 2025 kwenye makaburi ya Mongemonge ndani ya manispa ya Katanga. Yote yalianzia kwenye bichi ya Ibas ambako mwili ulipokelewa na wanamemba wa jamaa, ndugu na marafiki waliokuja kumuaga Bi Wabikwa Veronique ambaye amewaacha na majonzi makubwa. Nyuso zenye kujaa masikitiko zilishuhudiwa katika eneo hilo ambako msafara ulijielekeza kwenye eneo ambako aliwahi kuishi kwa muda mrefu kwenye kata la Malala, mtaa wa Hewa Bora namba 26, si mbali sana na uwanja wa mpira wa Lumumba.
Maombi ya kushukuru Mungu sababu Mungu amewawezesha wana wake kufika kwa amani na usalama. Karibu Muni.
Mungu Baba yetu, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa pendo lako kubwa ambalo tunakushukuru sababu umekuwa pamoja nasi, umetuongoza kwa bahari ikawa shwari. Bwana, ulizimisha na kuhamakia hewa zote chafu hazikuonekana baharini. Ndiyo maana Bwana tunakushukuru sababu wewe umeonekana kuwa kiongozi wetu. Asante Mungu na mfalme wetu sababu umetusikia. Sasa tunakuwa hapa tunakabidhi mambo yote mikononi mwako. Uonekane wewe mwenyewe kuwa faraja yetu, uonekane kuwa na kila mmoja wetu. Asante Bwana na mfalme wetu sababu wewe unatusikia na unatupenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba hivyo, amen.
Nyimbo za kuagana na marehemu, maombi mbalimbali yalitolewa. Ni baada ya muda mchache ndipo familia ilitoa mpango wa namna mkesha wa kuagana na marehemu Wabikwa Veronique, kama unavyoweza kufuata mmoja kati ya wanamemba wa familia.
Kwanza tunaenda shukuru Mungu wetu kwa sababu aliweza toa huyo mama yetu au bibi yetu mahali ambapo alienda pia hadi kufika hapa. Jambo la pili, tunashukuru kwa kazi aliyoifanya, japo anakufa lakini hakukufa. Tunaona kama vile ameishi kwa sababu ametuachia jamaa ya kutosha. Na mpango ni huu wa hapa, kisha maombi ya msimamizi wa ibada tutaondoka. Ijapo mama alikufa lakini angekosa kufika mahali hapa, kwa sababu sisi Wabembe tuna hadithi ya kusema ya kwamba mtu ajo wana ula chibele ula yaibotwa na ula ya mmea, naye ni ula ya mmela. Njoo hapa kwenye alikuya ishi na akagonjwa, ameishi muda wa miaka 6. Maiti yake haingekosa kufika hapa kwenye aliishi, japo alienda kule, alitoka na safari hapa, na ndio maana tuliweza kumfikisha tena hapa, na kutoka hapa tutaenda kule kusali. Mwili ulikuwa unatengenezwa, hauna maana tena ya kuingia kumorgue, tutabakia nao pale kusale yenye tulikuwa tunatengeneza mzuri. Sasa tutakuwa na ibada la makesha litaanza na saa 12 hadi saa 5 ya usiku, na hiyo saa 5 au hadi saa 6 au saa 6 itakuwa ni kupumzika kwa ajili ya kuingia tena kwenye ibada ya asubuhi kwa ajili ya kuandaa kwenda kwenye sehemu ya kupumzisha maisha yake. Na ibada la kesho litaanza na saa 3. Hiyo ndiyo programu ambayo tunaweza sema sisi kama vile jamaa, na Bwana awe pamoja nasi sote. Amen.
Amen. Nguluka njia ya yulu, kisha tunaenda shukia pale kusale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa neema yako kubwa na upendo wako wa ajabu kwa ajili ya maisha yetu. Sababu mwenye ulisema ya kwamba ni lazima tukushukuru katika mazuri, tukushukuru pia katika mabaya. Ikiwa tumepatwa na msiba, ni mapenzi yako Mungu. Kwa hiyo tunasema asante kwa sababu yote ni katika mikono yako. Tazama tunaendelea na safari kwa ajili ya kushindikiza mama. Bwana, tunahitaji utuongoze. Tuongoze katika matanga haya kuanza saa hizi na saa ambazo tutaendelea mbele. Amani ya Yesu, baraka zako ziwe kwa kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Kisha mpango huo kutolewa, mwili ulipelekwa moja kwa moja kwenye chumba Veronique katika eneo la senta ambako mkesha wa kuagana naye ulifanyika tangu saa 12 jioni hadi saa 5 usiku. Ni asubuhi ya Alhamisi ya tarehe 24 Julai 2025 kwenye mida ya saa 3 ndipo ibada ya mazishi ilianzishwa, ambako nyimbo mbalimbali za kumwaga marehemu zilisikika kwa wingi, hotuba na shuhuda mbalimbali toka kwa watoto wa marehemu, wajukuu, marafiki, kanisa na hata vikundi mbalimbali na watu wa tabaka tofauti tofauti ziliripotiwa pia.
Bwana Asifiwe. Ndiyo, tunasimama kwa kushindikiza hii hotuba ya jamaa, biografia yake. Ni kusema kwamba tunashukuru Mungu sana kwa maisha ya mama yetu, na napenda wa ndugu zangu zote, kwani mimi ndo mtoto mkubwa, mtoto wako wa kwanza mkubwa, na wadada zangu, wadogo zangu wako hapa, wadada mtakuja na wajukuu mtakuja. Sasa tushukuru Mungu. Kitu kikubwa alituachia ni ile kujua Mungu. Wenye walikuwa hapa jana walituikesha, hatutarudia matémoignages zilisemeka sana, na unajua leo inakuwa mchana na maétapes inakuwa mingi sana. Kwa kukomboa muda, tutapenda tu tuimbe wimbo wenye alikuwa anapenda kuimba, na ndio hapa naomba wadogo wangu, wadada zangu na wajukuu. Baba yetu naye alikuwa yeye naye anapenda kuimba, atushirikize baba anapenda kuimba, wakuye tuimbe wimbo. Sinon témoignage ya mama iko kubwa sana tena sana. Ile alisaidia sana katika kiroho kujua neno la Mungu, na ile ndio ya lazima sasa hivi sana.
Mdogo wangu na demai yangu walikuwa wakimuuliza, pima kwanza kutaja majina ya watoto wako. Akataja polepole polepole, kisha jamaa anasema waimbie basi wimbo. Akasema neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, tutakapofika mbingu furaha itakuwa. Na mimi naona ile wimbo ndio tuimbe sisi chama. Haleluya.
Haleluya. Hiyo inakuwa paske kwenye wakati wajukuu walikuwa wanapenda waimbe yao wimbo, kisha tena sie ingine, basi tutaimba wimbo moja kwa kugagner wakati neema ya Golgotha. Nilipofika Golgotha nikaiona huko neema, haleluya, neema, neema ya.
Ili kujua mengi kuhusu maisha ya marehemu Bi Wabikwa Veronique, huyu hapa ni mwanamemba wa familia aliyeeleza kwa urefu.
Mjakazi wa Mungu maisha yake. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Ufunuo wa Yohana sura 14 na mstari ule wa 13. Kuzaliwa. Mjakazi wa Mungu Mama Tate Wabikwa Muba Veronique amezaliwa pa Ibenga Isembe mu teritwari ya Mwenga, provinsi ya Sud Kivu, RDC mnamo mwaka wa 1944. Baba yake aliitwa kwa jina la Mushigirwa mwenye Tarangila wa jamaa la Bashina Ilikita Bashimwenda, na mama yake aliitwa Nalenge wa familia ya Bagindu. Wote wawili tayari wamekwisha toweka. Ndoa. Mama Veronique aliolewa na mume wake aliyeitwa kwa jina la Nyamanyoku Elema Edmo wa jamaa la Bashibongo, Bashimwami, Bashimukinji, na wakazaa pamoja watoto 9 wakiwemo wazima 7, mabinti 4 na vijana 3. Kwa jumla marehemu ameacha watu wazima 43 wakiwemo watoto 7, wajukuu 23, wajukuruza 13. Kazi na huduma za kiroho. Mama Wabikwa Muba Veronique amekuwa mama ambaye ameshikamana na mume wake hayati Baba Nyamanyoku Elema Edmo Naftal katika kazi za biashara na kilimo mahali mbalimbali. Katika huduma za kiroho, Mama Veronique Muba alibatizwa katika kanisa la CTM Selpa. Kisha yeye na mumewe wakamtumikia Mungu katika kanisa la Besije Msemese muda wa siku nyingi. Yeye na mumewe walitumikishwa sana na Mungu wakati wa uamsho wa Rebeka wa Mikenge. Ametumika siku nyingi katika vyumba vya maombi mbalimbali kama vile muombaji. Alipofika Baraka kufuatana na madhaifu ya magonjwa, akaanza ingia kwenye kanisa la Aumônerie Université Protestante na kujiunga na kundi la wamama la OPC. Magonjwa na kifo. Mama Muba Veronique amesumbuliwa na magonjwa ya kisukari muda wa siku nyingi. Ametunzwa kwenye vituo vya afya mbalimbali akianzia Bukavu ku Centre Medical Biogrodi, Baraka kwenye hospitali ya Baraka na Bujumbura Papia hospitali, Polyclinique Cesar na hospitali Université Roi Khaled. Amelazwa mwisho kwenye hospitali Roi Khaled mnamo tariki 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 na majibu ya vipimo kama vile scanner itaonyesha shida kidogo ambayo inatokana na miaka yake na magonjwa ya kisukari. Kisha mabadiliko mazuri kidogo, akarudi nyumbani tariki 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Mama Wabikwa Veronique amemaliza safari yake hapa chini ya jua tariki 11 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 na saa 5 ya mchana kwa Bujumbura. Mungu Muumbaji wake, akapokea roho yake kwa mapumziko ya milele akiwa na umri wa miaka 81, yaani miaka 16 kisha bwana yake kufariki mnamo mwaka wa 2009 pa Bukavu kwenye hospitali ya Panzi. Ushuhuda na shukrani za jamaa. Sisi jamaa wa Shimukinji, watoto wake, wajukuu pamoja na wajukuluza wake, tunashuhudia kama mama Wabikwa Muba Veronique alikuwa kweli mjakazi wa Mungu, mama mwenye kujaa upendo, mwaminifu na mwenye kuogopa Mungu. Ametupa mafundisho mazuri na kutuongoza katika imani na maisha ya Ukristo. Tunashukuru Mungu sana kwa baraka nyingi tulizozipokea kupitia mjakazi wake. Kweli alitupenda na sisi tukampenda sana pia, ila Mungu rafiki yake mwaminifu ameamua kumpumzisha akiwa mwenye kuchunga imani yake kwa Yesu Kristo hadi mwisho. Basi Mungu aipumzishe roho yake milele. Kwa niaba ya jamaa, Honorable Professeur Dr. Pasteur Obedi Nyamanyoku Ishibwila. Msomaji ni mzazi Reverend Matthew Wisungata. Acha nimalizie neno moja tu kusema kwamba mmesikia ushuhuda kwamba nyumbani kwao walikuwa wakipiga kama vile kwenye internat. Labda mimi ni mmoja wa wale walioshiriki kwenye internat hiyo. Mimi ni mmoja wa wale waliokuwa wakilishwa na tukakomalishwa. Hata nimalize kusema kama huyu baba aliyetangulia na huyu mama wametimiza wajibu wao kijamaa na kikanisa pia. Wamelea kijamaa kulingana na wajibu wao, walijua kwamba walilelewa nao wakatulea kijamaa na pia wakazaa kiimani na wakalea, na ndio maana mnaona watoto wa kimwili na wa kiimani wote wakishiriki kwa furaha kubwa kumsindikiza mama huyu, na Mungu atubariki sana. Amena.
Mheshimiwa wetu honorable, tulitafuta tuambie ba chef de centre bote benye biko ndani humu na ba agent ba coordination bote ke après hii tungependa tuonane tuzungumuze kidogo juu kuko rapport kupitia na ma effort malite zenye honorable iko na mene usiku na mchana, tuko na influence ku ministère na tuko na pression juu ya marapport na niko na mashine hapa, malgré tuko mkilio, tungependa bale ba agent betu bote na ba chef de centre bote baonekane.
Kisha familia kuangalia autorité politico administrative kama kuko mwenye na wengine ambao wanaangalia kwa baraka kwa mwisho. Kiangalia na unapita mara moja, kiangalia na unapita kule. Sasa nous invitons les autorités politico-administratives de venir visiter le corps de la défunte pour sa dernière vision. Nous demandons politico-administrative de venir faire la vision de la défunte qui nous a quittés.
Waangalie, tumalizie. Naitwa politico administrative nao wafike, waangalie ili tuanze safari. Invitons des agents du politico administratif de venir faire la vision pour la dernière fois pour la maman qui nous a quittés. Tunaita wa politico administratif kuja kuangalia, na mapastori nao pia mjitayarishe. Mapastori nao wajitayarishe. Mapastori nao wajitayarishe. Mapastori nao wanaweza kuja wajitayarishe. Mapastori nao wanaweza kuja kuangalia. Pale tutaitaja kanisa kuko wale ambao wataangalia mwili wa marehemu kwa mwisho. Tutazika monge monge, tutazika mtu kwa eneo la monge monge, ile njia ya kwenda Bibokoboko ni kule tutabeba mwili wa marehemu. Tutaenda kwa shamba la wafu la monge monge. Wenye kukamata maua wajitayarishe, wa kukamata maua mjitayarishe, wa kukamata maua mjitayarishe.
Kisha ibada hiyo ya mazishi, msafara ulijielekeza na mwili kwenye kata la Mongemonge kwa ajili ya kuuhifadhi kwenye makao yake ya milele.
Ni baada ya sala fupi na neno la mchungaji ndipo mwili wa Bi Wabikwa Veronique ulihifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele pa Mongemonge.
Watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliobaki tutanyanyuliwa kukutana na Bwana katika mawingu, na hivi tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijiwe kwa maneno haya.
Kiisha kukamilisha harakati hiyo, ndugu, jamaa na marafiki waliokuwa wamekwenda kusindikiza mwili wa Bi Wabikwa walirejea hadi kwenye eneo la senta ambako mnamo mida ya saa 9 jioni kuliendeshwa harakati ya kutinda msiba ndani ya chumba Veronique mjini Baraka. Sauti ya Wahamiaji TV inatoa mkono wa makiwa kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza mpendwa wao. Kufikia hapo ndipo natamatisha matukio yetu ya leo ambako nimekujuza kuhusu harakati za mazishi ya mama Wabikwa Veronique zilizoendeshwa Alhamisi hii ya tarehe 24 Julai 2025 kwenye kata la Mongemonge mjini Baraka. Mimi ni Baomesa Di Francois ambaye nimekuletea matukio haya. Usikose kusubscribe, kucomment, kulike na hasa kusambazia wengine ili wao wakipata habari zetu kwa wakati. Bye bye.